Wa Cyril alikuwa anaitwa Nimerudi. Na alikuwa anatuambia namna ambavyo walihama shule pamoja wakahamia shule nyingine na bado wakakaa deski moja. So baada ya kuwa anautengeneza, anasema ilikuwa ni sehemu ambayo kulikuwa kuna ni mabadiliko sasa ya kiutayarishaji, anatoka kwenye boom bap na kujaribu kuingia kwenye kucommercialize beat zake. Sasa ilisababishwa na nini kwanza? Maana kipindi kile pia vita za kibiashara zilikuwa zimeshaingia Bano hapo, eh? Wadau wanataka msipige ngumu, au nawe haikukuta hiyo?
Hai, mi ni muhanga wa hilo, lakini
Eh, nilijua tu, okay?
kwenye hii ni mimi tu cause tuseme nili advance sound bank yangu kutoka zile ambazo ulikuwa na uwezo wa kuzipata, yani labda samples unaweza ukazipata bure tu kwa kudownload labda tuseme Google, lakini hizi ni zile ambazo ulikuwa unatakiwa ununue ili uwe nazo.
Yeah.
So ni among of the sound bank ambayo niweza kununua na kuanza kutumia. Kwa hiyo hata upigaji nao ukawa umebadilika kwa sababu tayari ulikuwa tushaanza kuzisikia aina hizi za nyimbo kutoka nje.
Okay.
Yeah, so bahati nzuri ndio nasema fortunately ni kwamba wakati nimetengeneza hii beat nilikuwa nimebakiza miezi kama 4 natakiwa kwenda kusoma chuo.
Okay.
So imetoka hii nyimbo, so imetoka, I record kwa Manek, and kuna mtu aliuliza YouTube akasema kwa nini ama producer watatu?
Watatu, yeah.
Yes, kuna sounds ambazo tuseme vinanda viliongezewa juu ya lile beat. Aliongeza J Rider pamoja, ikawa imerekodiwa na Manek, lakini originally nilikuwa nimeanza mimi na akaja akafanya J Rider on top of that, akaongezea na Manek, nyimbo ikatoka.
J Rider, okay.
Yeah.
Okay, safi sana bana. Na watu wengi huwa wanaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani cha kufanya maproducer hata watatu wanne.
Zamani ulikuwa ili uonekane wewe ni mkali, ilikuwa ni lazima ung'ang'anie ufanye kila kitu wewe mwenyewe, lakini sasa jinsi quality inavyotawala kuzidi quantity, unakuja kugundua kwamba ni heri ukiwashirikisha wabobezi wa kitu fulani.
Mwenyewe.
Mfano sound mixing, akifanya mtu mwingine, mimi nikifanya beat, akifanya mtu mwingine labda recording session, project inawahi kuisha. Zamani mtu project moja inaweza kachukua hata mwaka. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayefanya ni mtu huyu mmoja.
Mmoja. Okay.
Kwa hiyo boredom ikija, manake inabidi msikilizie mpaka jamaa arudi tena kuwa na mood ya kufanya kazi, ndio muendelee kufanya kazi. Lakini unaweza ukatengeneza beat wewe, mimi nikaja nikarekodi, mtu mwingine akaja akafanya mixing na nyimbo ikatoka.
Okay. Kwa hiyo ni unataka kusema kwamba ni inaokoa muda, eh?
Ndio. Na pia
Inaokoa muda project moja ikifanywa na maproducer tofauti.
ndio inasaidia pia kwenye upande wa kiuchumi, kwa upande wa wahusika, kwa mfano producer, sound engineer pamoja na msanii wanaendelea kuwepo kwenye mzunguko wa kufanya kazi nyingi, tofautisha na kudwell kwenye kazi moja tu kwa muda mrefu. Kwa maana kwamba let's say hii kazi moja labda mna charge 1 million, kufanya kazi 10 maana ni 10 million, lakini mna uwezo wa kutengeneza hiyo 10 million within a month kwa kugawana majukumu, na mwezi mwingine tena mkatengeneza another 10 million.
Okay.
Yeah.
Okay. I say umenipa point moja nzuri sana hapo kwamba ya kimapato inakuwa ni nzuri kwa sababu kwanza inakuwa una, let's say kwa mfano wewe kazi yako ni kupiga beat tu. Kwa amekuja umempigia beat katembea kaenda kuingiza vocal kwa mwingine, mixing kwa mwingine. Anakuja mwingine anapiga beat nyingine katembea, unajua. Kwa kuliko ile kung'ang'ania project moja muda mrefu.
Ndio. Na hata pia kwa upande wa wasanii inawasaidia kuwa na discography kubwa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ala, umenipa kitu kimoja kizuri sana hapo. Sawa. Kuna walau ningependa uzungumzie hii. Ulifanya kazi na Ngwea ambaye tunamtazama kama ni moja kati ya freestylers bora kabisa waliowahi kutokea.
Yeah.
Pia ulipata nafasi ya kufanya kazi na Zillah, haukuwahi kuiachia. Eh?
Actually hichi kipindi wakati nafanya kazi na Godzilla, Ilikuwa ni hichi kipindi cha mwisho mwisho wa maisha yake, cause nakumbuka yani kila siku nilikuwa kila nikijaribu kutaka kufanya naye kazi, mimi tena mimi nakosa muda au yeye namkuta hayuko sawa.
Ulifanya eh? Mwishoni.
Yani kwamba nikipata muda hayuko sawa, akiwa yuko sawa mimi sina muda. Sasa kuna siku nilidedicate kabisa, nikasema hii siku, yani nilimwandaa yeye, yani kama leo namwandaa yeye siku nzima, kesho nakuja, hakikisha upo. Na kweli akawepo. Hii siku nakumbuka, yani for the first time tuna record, yani kwa project kwa ajili yake turekodi nyimbo 8 ndani ya siku moja.
Eh bwana. Du.
Na hapo ni katika yeye ukirekodi nyimbo ya kwanza anakwambia hata usihangaike kwanza, sijui kuimix, sijui kutafuta kuibalance au utachana nao, fungua nyingine. Hivyo hivyo tumeenda tumeenda mpaka zimefika 8. Actually wakati tuko namba 7 mimi nimechoka kwa sababu yani kusikiza mziki muda mrefu, yani masikio yanauma.
Na yeye alikuwa na mood yani.
Yani na yeye ana mood sawa sawa, yani da sasa akalazimisha tufanye moja ya mwisho. Na hiyo moja ya mwisho ndo inani, yani mimi inanihuzunisha niseme, kwa sababu kwanza nyimbo 8 zote hamna hata moja iliyoandikwa, zote ni zinatoka kichwani.
Alikuwa na freestyle.
Alikuwa na freestyle. Lakini sikuzipenda hizo nyimbo 7. Na yeye nilimwambia tu hizi tuzichukulie tu kama ni frame, tutarudi siku nyingine tuanze sasa kutoa hichi kibaya tuweke kizuri hivyo. Akaniambia sawa, lakini mimi nataka moja ya mwisho, kuna kitu nacho kifuani. Kitu gani? Ndio hiyo freestyle inaitwa Pray for Me.
Pray for Me. Yeah.
Alafu baada ya siku 6 ndo anafariki. Sasa mimi nikisikiliza kila line ninayoisikiza naweza kusema hapa alikuwa anazungumzia nini, hapa alitaka kuzungumzia nini, kwa sababu kushinda naye yani siku nzima nimemsikiliza vitu vingi sana. Yani unaambia kwa nini hichi? Anakuambia mimi bwana labda unajua mimi baba kutoka sijui niko na miaka 3 simjui. Yani kuna vitu vingi alikuwa anavizungumza ambavyo mimi vilikuwa vinaniumiza sana. Yani mpaka nini kama nimechukia kwa nini nilikubali kuirekodi hii nyimbo ya mwisho, lakini ni nyimbo ambayo kwangu mimi inaacha alama.
I say ni kweli, kwa sababu nilivyousikiliza mimi mwenyewe ni kwanza nilihisi kwamba hakuwa sawa vizuri, lakini pia vitu alivyokuwa anaviongea vilikuwa vinachoma. Alafu tatu, that message "Pray for Me", na ilikuwa ni siku zake za mwisho. Probably ni miongoni mwa kazi zake za mwisho kabisa ambazo amezirekodi. So nitaomba tuucheze upia kidogo kama tulivyocheza Angwe, walau kidogo.
Maybe one verse, yeah.
One verse na hiyo nani moja. So anyways, hii ni historia ya kusikitisha kidogo ya Bano na Zillah. Siku 6 kabla kifo cha Zillah, walifanya hii na akafanya freestyle hii ambayo ilikuwa ni wimbo, lakini ali freestyle ambao unaitwa Pray for Me, au sio bana? Yani mniombee ama niombee. Na kusema kweli kuna mambo ambayo Zillah alikuwa anayazungumza, unaona kabisa alikuwa na jambo kifuani. Watu wa YouTube hii pia iacheni kwa sababu haipo kwenye platform yoyote, so tukiicheza haina shida, iacheni watu waisikie pia kwa pamoja, wanaweza wakajua wakaangalia namna. So here we go, tutacheza verse moja na chorus.
Yeah.
Aliyapitia, nakumbuka hakuwahi kumblame mtu yoyote. Mara ya mwisho tulitoka naye hapa nikaenda naye Mbagala, kulikuwa kuna nje ndani, tukaenda naye Mbagala pale uwanjani, piga tu story nini, akawa anachana ni njia nzima tunachana, piga beats pale na nini. Yeah, hakuwahi kumblame mtu yoyote kupitia mambo yote ambayo aliwahi kukutana nayo kwenye game. Hicho ndio kitu ambacho alinifundisha Zillah. Yeah. So pole sana Bano, I know hiyo pia imekugusa sana, lakini that's how we do, si ndio? Eh? Yani ndio vitu ambavyo tunakutana navyo, tunaviaccept na kinachobaki na kuwa tu ni kumwombea kule ambako alitangulia. So ladies and gentlemen, we got Bano in the house na tulikuwa tunajaribu kuzungumza baadhi ya tracks nyingine nyingine ambazo Alikuwa amezifanya. Bano, muda wetu unakimbia kinoma rafiki yangu. Nina track mbili natakiwa nizicheze na nadhani itabidi nicheze mmojawapo kwanza katika hizo mbili. Mmoja naupenda sana na mwingine kawaida, zote za Quick Rocka, lakini nitachagua hii moja. Sitajipendelea mimi, nitaweka kwa ajili ya msikilizaji. Kuna Bisho na Fire Anthem, lakini kwa sababu Fire ni maarufu zaidi ya Bisho, wacha tucheze Fire. Here we go.
Yeah, it's a boy Switcher. Rocker.
Raka kabla hajaanza kujiita Switcher Baba. Watu wametoka mbali bwana. Kipindi hicho mzee anajiita Quick Rocka, sio Switcher Baba.
Dreads nyingi.
Dreads nyingi nini au sio bwana? Saizi amekuwa kifaza sana. By the way, ni tracks nzuri sana mlitengeneza. Hii ulitengeneza ukiwa India, sio?
Yeah, actually tena kama nakumbuka vizuri hii tulitengeneza, actually tulirekodi nyimbo mbili.
Wakati huo uko masomoni.
Ya kwanza actually sio Bish, nini, Fire Anthem ya kwanza haikuwa na beat hii, ilikuwa na beat nyingine.
Ah, okay.
Sasa hatukuipenda wote,
Okay.
lakini mimi ndo sikuipenda zaidi kwa sababu mimi kama umenotice trend ya production zangu ni kwamba I always try to make sure nimemuoutshine msanii.
Okay, nice.
Kwa hiyo yani yeye kwa sababu alikuwa amekuja India kwa ajili ya show, alivyoondoka mimi nikamwambia bwana, nimerekebisha beat ya ile nyimbo na fikiri ukiirekodi kwenye production ambayo iko serious, yani full studio, kwa sababu turekodi sebleni, itakuwa bora zaidi ya ilivyokuwa. Nilivyomtumia tu beat, yeye mwenyewe akaniambia uko sahihi, na kweli akaenda akarekodi kwa Marco, ndio hii tunaoisikiza hapa leo.
Okay.
Yeah.
I say. Safi sana bana. Switcher Baba, eh? Sasa hivi naye kidogo amekuwa faza bana kama wewe. Mmeachacha mziki kwana. Kwa nini mmeacha mziki?
Muziki bwana is a drug ambayo huwezi kuikimbia kama ambavyo unaamini una uwezo wa kuikimbia. Yani as much as you try, it always pulls you back.
Yeah.
Nimejitahidi sana kusema kweli, kusema naachana naye based on vitu ambavyo najihusisha navyo sasa hivi, lakini kila nikifanya namwambia blaza, we still need you. And pia ukiwa mfuatiliaji mzuri wa mziki unakuja kugundua kuna gaps ambazo unazinotice ambazo kuna mtu mwingine ukimwelezea hawezi hata akaelewa, na hiyo gap unayoiona wewe yeye haioni.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba basi yani ngoja tuendelee kufill the gaps hivyo hivyo taratibu taratibu.
Au sio eh?
Yeah.
Sawa. Bana. Sasa bano baridi imekupiga kidogo, umekuwa na huzuni, umecheka na nataka nikuchangamshe sasa.
Okay.
Basi tumchangamshe. Tumchangamshe. Tunamchangamsha. Tunakwenda kwenye mida ya lawama bano. Mida ya lawama bana, bahati nzuri tena wakati huo mida ya lawama DK anaingia hapa kidogo, atashuhudia producer Bano akikaa kwenye lawama. Uko tayari kwa mida ya lawama rafiki yangu Bano?
Niko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Sawa. Ladies and gentlemen, we got producer Bano in the house today na tunakwenda kwenye session yetu ya mwisho ya mida ya lawama kabla hatujamruhusu naye pia aondoke. So uliwahi kufanya kazi na Linex mwanangu, si ndio? Eh? Hatujaigusa leo lakini wakati mwingine tutajaribu kuigusa.
Okay.
So mida ya lawama number 1, Linex au Peter Msechu?
Linex all day.
Linex all day. Sawa. Number 2, Nikki wa Pili ama Nikki Mbishi?
Hey. Hii ni personal.
Twende, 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 twende.
Okay, hii ni personal kwa mchango wa Nikki wa Pili kwenye maisha yangu, kwa nitasema Nikki wa Pili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumemaliza hiyo. One the Incredible ama Nikki Mbishi?
Yeah. One.
One the Incredible.
Yeah.
Songa. Ulikuwa naye kwenye kundi la Illmatic, eh? Illmatic. Ama P Mawenge?
Songa.
Songa. All right. Peter Msechu one more time. Au Kidumu?
Peter Msechu.
All right.
Majani
Yes.
ama Master J?
Majani.
Majani. Number 7, One the Incredible tena au Max Cortez? Nyinyi ni bilingual bana, hebu tuambie.
One.
One the Incredible. Number 8, Max Cortez one more time ama Khaligraph Jones?
Max Cortez.
Max Cortez. Number 9, Mau Kolimba ama Enika?
Yes, well, Enika, anyway, labda sijui nijiteteaje, lakini labda kwa sababu sijamsikia Enika kwenye vitu vingi zaidi ya nilivyomsikiza Mau, so nitasema Mau Kolimba.
Alright. Ya mwisho kwenye mida ya lawama na Bano Styles inaenda kama ifuatavyo: Joh Makini au Fid Q? Ya mwisho hiyo, ya mwisho tumeweka ya mwisho kabisa.
Yule mzee wa Mbweni ataniandama sana. Tuwezi kuisema nini, nipe mji ili niachane na hiyo nitafute nyingine.
Sasa hapa bana, tukisema hivyo kuna mtu mmoja tuliambiwa tumemuonea sana. Kwa hiyo kama ukitaka ufanye hivyo, yani Jide alikataa kujibu maswali matano akaacha 50,000, kila swali moja 10,000. Kwa hiyo sasa hapa mimi sitaki utoe hela, wewe tuambie. Kuliacha haiwezekani. Lakini wewe tuambie tu Joh Makini au Fid Q?
Fid Makini.
Ah, no.
Sasa kweli yani natamani niseme Fid Q peke yake, lakini pia natamani niseme Joh Makini peke yake, na sio tu kutoa diplomatic answer, ila nashindwa kunyoosha maelezo.
Ah, ndo usishindwe sasa, yani fikiria mpaka mwisho kabisa upate alau kitu kimoja cha ziada.
Okay. Anyway, kwa kuwa nisha muenjoy Fid and technically nimefanya kazi nyingi na Joe kupita Fid, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuzi release. So I would say Joe kutokana na workload ambayo hatukuweza yani kuitimiza, ila kwa Fid he knows, he's among of the very best ambao tumewahi kubarikiwa kama taifa, lakini for this one nitampa Joe.
Joh Makini.
Yeah.
Asante sana Bano. Mida ya lawama imekutoa jasho kidogo, lakini usijali, ilikuwa baridi kidogo, mimi nitaka uchangamke. So Bano, sasa tuambie, leo watu wamekusikiliza, waliokuwa hawajawahi kukufahamu leo wamekufahamu wewe ni nani, na nimeona hapa watu kuna reaction nzuri pia. Sasa hivi game imechangamka, producers ni wengi, lakini ubora kila mmoja anazungumza la kwake. Wewe ni miongoni mwa wale producers bora kabisa. Kazi zako leo tulizozicheza hapa zimethibitisha hilo. What's your take? What's your take? Kwanza kwa hali inavyoendelea na nini, lakini pia unarudi lini rasmi na utafanya kazi na watu gani ama kwa terms zipi? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho leo tungependa kukisikia.
Anyway, kuhusu game mi nafikiri iko sehemu nzuri sana business wise, na motisha tu kwa maproducers. Tunahitaji akina S2kizzy wengi, tunahitaji akina Liza wengi, tunahitaji akina Aba wengi, akina Maneke wengi, akina Naril wengi. Yani tusibaki tu na akina T-Touches wale wale au akina S2kizzy wale wale, Lufa wale wale. Yani tunahitaji wingi kama ilivyokuwa wingi wa wasanii, pia na maproducers wenye ubora mzuri na wenyewe wawe wengi, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ambazo zipo na watu wanaweza wakazichukua. Na kuhusiana na mimi narudi lini, nafikiri nijifunge kwa kusema tu kwamba tukimaliza production ya album ya Zaid, nafikiri mimi ndo naweza, yani cause tumeshamaliza kila kitu, ila
So now unafanya album ya Zaidi?
Yeah, tumefanya nafikiri kila tunaibadilisha kutoka 2018. Yani tunavua tu verse, I mean tunavua beats, tunabadilisha tukiona beat imepitwa na wakati au sauti imekuwa nyembamba inabidi afute, aweke zingine mpya.
Eh bwana, okay.
So tunahama na nyimbo hivyo hivyo taratibu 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 taratibu, lakini I think ameshafika stage ambayo yani namchallenge yeye kwamba he needs to release the album and maybe from there ndo naweza nikajiangalia mimi.
Alright. Eh bana.
Na naji challenge mimi kwa sababu kwenye historia yangu ya muziki sijawahi kufanya a full album ya mtu.
Album ya mtu mmoja.
Na yani siwezi nikajiita producer ambaye sina album. Yani naji challenge tu mimi mwenyewe.
So tutarajie album ya Zaid bana ikiwa produced na the one and only Bano Style.
Ndio.
Da, ana bahati sana Babu Sani. Mimi namuitaga Babu Sani. Babu Sani, una bahati wewe. Bano anakupigia albamu nzima. Anyway, sawa. Shout out to Zaid na wote ambao. Illmatics vipi? Hatujawazungumzia kabisa leo, lakini nitakuita kule kwenye Hip Hop Corner kule. Kwenye podcast tutawazungumzia.
Sawa sawa. Sijui, yani I tried. Nimejaribu. Ila kwa mara ya kwanza naweza nikakiri nimeshindwa. Na nimeshindwa kwa sababu tumekuwa na maisha pia na majukumu yanabadilika. There is no Illmatics bila 6 o'clock. Sasa hayupo nchini. Yani sawa, teknolojia imerahisisha, tuna uwezo wa kurekodi, lakini without all of us being in the same room inakuwa kidogo ni tatizo kwa kila mtu ana kipaumbele chake kwenye maisha kwa sasa.
Alright, asante sana Bano, tutakutana wakati mwingine.